Serikali wilayani Handeni mkoani Tanga imesema taarifa kuhusu kuungua shule ya msingi Amani Julai mwaka huu, upelelezi wake bado unaendelea na majibu yatatolewa na mamlaka husika wakimaliza kazi ya uchunguzi. Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya Handeni Siriel Mchembe wakati akikabidhiwa jengo la madarasa mawili na ofisi ya walimu ya shule ya msingi Amani yaliyojengwa baada ya mengine kuungua moto, na kueleza kuwa halmashauri imetoa kiasi cha shilingi milioni 25 kwa ajili ya ujenzi huo ili wanafunzi waanze kuendelea na masomo.
Kile kilichosababisha shule kuungua kipo mikononi mwa ofisi kubwa za upelelezi kitaifa, maana DCI mwenyewe alifika Handeni na kuangalia chanzo cha moto. Kwa hiyo nisingependa kusema kwamba ni nini, watatoa taarifa baadaye. Tuache vyombo vimalize uchunguzi wake. Maagizo ya Mheshimiwa Rais yametekelezwa. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan mara tu alipoona tukio hili aliongea na Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tumepokea misaada yote iliyoletwa na serikali, imetumika vizuri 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 sana kama ambavyo inajionyesha.
Afisa elimu msingi halmashauri ya wilaya Handeni Godraki Mwampashe amesema tukio hilo la kuungua shule moto limesababisha kushuka hata kiwango cha ufaulu kwa wanafunzi kukaa nyumbani wakisubiri ujenzi wa madarasa.
Ufaulu ulikuwa zaidi ya asilimia 82, lakini mwaka huu kidogo imeshuka. Nafikiri huenda imechangiwa na changamoto iliyotokea kipindi hiko. Hata hivyo hawakuteteleka sana, bado ufaulu wa shule haukuwa wa chini, na kwamba walikuwa jumla na watoto 48 ambao kati yao 38 wamefaulu sawa na asilimia 82.6.
Hata hivyo, ili kuboresha miundombinu ya shule za halmashauri hiyo, kwa niaba ya mkurugenzi Saitoti Steven, afisa habari na uhusiano wa halmashauri hiyo Cyprian Lwanda amesema wamepokea kiasi cha shilingi bilioni 5 na kati ya hizo shilingi milioni 225 itapelekwa kuboresha miundombinu ya shule.
Halmashauri kwa mwezi Julai mpaka Oktoba imepokea kiasi cha bilioni 5 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu mbalimbali ya halmashauri ya wilaya ya Handeni. Pia imepokea kiasi cha shilingi milioni 225 kwa ajili ya vyumba 9 vya madarasa za shule ya sekondari na vyumba 9 vya madarasa kwa ajili ya shule za msingi. Hivyo kama halmashauri tunaishukuru sana serikali inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha hizi kwa ajili ya ujenzi wa miradi na ujenzi wa miundombinu mbalimbali kwenye halmashauri yetu ya Handeni.
Kadhalika, mwanafunzi wa shule ya msingi Amani Musa Abdalla ameishukuru serikali kwa jitihada hizo, kwani walikaa nyumbani na kupata changamoto kwa kukosa masomo.
Wanafunzi kwanza tulikaa kaa wiki 2 hivi hatukuja shule, tukakaa nyumbani tukajisomea, lakini baada ya siku ngapi Mama Samia na serikali yake tukajengewa shule. Kwa kweli tunashukuru sana serikali ya Mama Samia na viongozi wengine kwa kutujengea madarasa na ofisi za walimu.
Shule ya msingi Amani iliyopo kata ya Mazingara iliungua moto madarasa yake matatu na ofisi ya walimu mwezi wa 7 mwaka huu, ambapo mpaka sasa bado sababu haikujulikana.
Na furaha, mna furaha. Basi mshangilie Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kutoka hapa halmashauri ya wilaya Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.